Mtazamaji wangu wa Barmedas.tv, na sasa ni wasaa mpya kabisa wa kipengele cha mdahalo, na hivi leo niko katika shule ya Isenga D hapa. Kama unavyoona niko na watoto wenzangu, tutajadili mada inayosema nani mwenye jukumu la kuhakikisha ajira hatarishi kwa watoto zinatokomea kabisa. Langu jina ni Loveness Lucas, utakuwa nami mwanzo mpaka tamati mwa mdahalo huu. Watoto wenzangu jamani, mambo? Hamjambo kabisa? Mambo? Wi? Wa? Jamani watoto wenzangu, wi? Upande huu umelala sana. Wi? Wa? Basi hapa naona mtoto mdogo kabisa, unaitwa nani?
Winifrida Edison.
Winifrida Edison. Jamani pigani makofi, mtoto mdogo kajitambulisha. Haya basi watoto wenzangu, napenda niwaulize swali dogo tu. Mko tayari? Wi? Wa? Dada hapa naona umenuna kabisa, unaitwa nani?
Loda.
Unaitwa Loda nani?
Samuel.
Loda Samuel. Jamani Loda Samuel, naomba uchangamke. Wi kwanza Loda wi.
Wow.
Mpigeni makofi. Haya basi watoto wenzangu, naomba kuuliza nani anaelewa nini maana ya ajira hatarishi kwa watoto? Kama unauelewa nini maana ya ajira hatarishi kwa watoto, naomba unyoshe mkono na uweze kunipatia jibu. Kuna dada hapa, naomba nijibie swali hili. Dada mambo?
Safi.
We mzima?
Mzima.
Naomba usimame basi ujikome. Naomba utuambie basi nini maana ya ajira hatarishi kwa watoto.
Ajira hatarishi ni zile ajira anazofanya mtoto ili kumwingizia kipato, na kipindi hicho zinamhatarisha kiafya, kiakili na kiroho.
Jamani mpigieni makofi mtoto mwenzetu. Kajitahidi. Je, anaelewa nini maana ya mtoto? Dada hapa naona unaelewa nini maana ya mtoto. Naomba usimame.
Kwa majina yangu naitwa Kapinga Balebanga, nasomea shule ya msingi Isenga D darasa la 5. Naelewa maana ya mtoto. Mtoto ni mtu ambaye hajafikisha miaka 18 na ambaye hajafikisha umri wa kuwa mtu mzima.
Jamani mpigieni makofi, kajitahidi mtoto mwenzetu. Aya basi watoto wenzangu, wa wi namna hiyo, mpenzi mtazamaji wa Barmedas.tv, kama unavyoona ndo mdahalo unazidi kupamba moto kabisa. Bila kusahau niko katika shule ya msingi Isenga D. Langu jina ni Loveness Lucas Lubilo, bila kusahau hilo. Watu wenzangu, wi wa nimerudi tena kwenu jamani. Nani atuambie sasa, nani mwenye jukumu la kuhakikisha ajira hatarishi kwa watoto zinatokomea kabisa na tusisikie tena kama kuna ajira hatarishi? Dada unaitwa nani?
Naitwa Regina Charles.
Ehe, basi tuambie.
Nasoma katika shule ya msingi Isenga D.
Haya, tuambie nani mwenye jukumu la kuhakikisha ajira hatarishi kwa watoto zinatokomea?
Mwenye jukumu hilo ni mzazi.
Kwa nini awe mzazi sa Regina?
Kwa sababu mzazi unaweza kuta hata anamtelekeza mtoto wake. Anamzuia hata asiweze kwenda shule, anampa hata karanga akamuuzie ili kuongeza kipato.
Jamani mpigieni makofi kabisa dada yetu huyu kajitahidi.
Zakaria Michael.
Zakaria anasoma darasa ngapi?
La 3.
Hapa hapa Isenga D. Basi nani mwingine atuambie nani mwenye jukumu la kuhakikisha ajira hatarishi kwa watoto zinatokomea?
Mwenye jukumu la kuhakikisha mtoto apate ajira akiwa mtoto ni mzazi, kwa sababu mzazi yeye ndio chanzo kikuu cha anahusika katika kumkuajiri mtoto.
Isenga shule yangu ninaipenda sana, hata ninapokuwa safarini kuwaza, imepamba kwa mazari ya milima na ziwa. Isenga shule yangu ninaipenda sana.
Jamani. Da, watu wenzangu mmejitahidi sana. Basi naombeni utulivu eti eh. Haya basi nani atuambie? Nani mwenye jukumu la kuhakikisha? Naona watu wenzetu wengi wanatuambia kwamba ni wazazi. Nani anasema ni tofauti na wazazi kati ya serikali lakini pia jamii?
Kwa jina naitwa Omari Yasini, nasomea shule ya msingi Isenga D. Mwenye jukumu la kumlinda mtoto ni jamii. Kama wazazi wake wamekufa, jamii anaweza akamchukua yule mtoto akamlea.
Kwa jina naitwa Domisiani Mchungu, natokea shule ya Isenga D, ya Isenga D Primary School.
Anaowajibika kunandi watoto waache kufanya biashara ni serikali. Asante sana Lavu.
Asante sana na we Dominic. Lakini Dominic, naomba utuambie kwa nini iwe serikali?
Kwa hiyo iwe serikali kwa sababu serikali ikiamua kitu imeamua.
Jamani, mpigieni makofi kabisa mtoto mwenzetu.
Kwa jina naitwa Hamis Malik na nasoma shule ya Isenga D, ambao wanatakiwa kukataza ajira za watoto ni serikali. Kwa sababu serikali inatakiwa waelimishe wazazi na wazazi wawaelimishe watoto ili wasifanye ajira.
Mtazamaji wangu wa Balmedas.tv, na hapa ndo tunaelekea kabisa mwishoni mwishoni wa mdahalo wetu. Kumbuka leo hii niko katika shule ya msingi Isenga D, na langu jina ni Loveness Lucas, ulikuwa nami mwanzo na sasa ninaelekea mwishoni mwishoni. Basi watu wenzangu, basi nani aweze kutoa ushauri basi hata kwa serikali, jamii, lakini pia wazazi ili kuweza kukomesha ajira hizi kwa watoto?
Kwa jina naitwa Joel Nelson. Serikali inapaswa mtoto awajibike kupelekwa shule. Wazazi wanaokataa wanawapeleka watoto kuuza vitu ili wasaidie, ili wapate na kuongezea kipato.
Asante sana mtoto mwenzangu, mpigieni makofi jamani.
Kwa majina naitwa Theodora Masanja, natokea katika shule ya Isenga D darasa la 7. Nipenda kushauri serikali ielimishe jamii kuhusu hizi ajira za utotoni kwa watoto. Ndio hayo tu nilikuwa nataka kuongea.
Asante. Mtazamaji wangu wa Balmedas.tv, kama unavyojua langu jina Loveness Lucas, niko katika shule ya msingi Isenga D na hapa nimefikia tamati kabisa mwa kipengele hiki cha mdahalo. Watu wenzangu,
Walimu wetu imara we,